Ile nchi imeshakuwa nchi ya mashetani, majambazi, wezi. Makonda hafai hata dakika moja kukaa kwenye mamlaka. Kinachombeba Makonda labda zile picha alizopiga na Mama Samia amemkumbatia, labda ndio hicho kinambeba. Ana nini kingine kinachombeba pale? Amemkaba Warioba, ameenda na mabunduki kwenye nani Clouds FM, amefanya mpango wa Lissu kuuliwa. Lissu katoa kauli yake, iko YouTube. Alitoa kauli yake, Roma anamrudisha siku ya Jumapili na kamrudisha. Ina maana alimteka yeye. Hebu angalia huyo mnampa uwaziri, na bado balozi wa Marekani sijui mwaka gani anamwambia kabisa huyu asikanyage Marekani kwa sababu anafupisha maisha ya watu. Nchi ya Marekani inatamka kabisa anafupisha maisha ya watu. Ile ni kauli tu, maana yake ni kuua, kufupisha maisha. Lakini mpaka leo anaachwa. Ana mkakati gani kwenye chama? Ana mkakati gani kwenye chama? Mtu kama yule ana kashfa karibu 5 ambazo zimo mpaka YouTube zinaishi, lakini bado tunamtumia. Anatoka mbele anasema kwamba nyie mnaopiga kelele rushwa hamjawahi kula tu, midomo yenu ikipata mafuta au jiko likinona hamtaongea. Bado yuko kwenye madaraka, bado yuko kwenye madaraka, anaizinisha rushwa, yuko kwenye madaraka. Ndio maana ninakiri wamezichukua zile bilioni 151 zile za mkandarasi aliposema kwamba uwanja unatakiwa makadirio yao ni bilioni 187, wamezichukua walizozidisha pale juu kwa kauli yake ile, kwa sababu wanajisahau, wanajisahau. Lakini nani anakemea? Hata hilo bunge lao hilo limeshawahi kumuhoji humo. Wabunge walitakiwa wao wanapiga kelele mle bana, hebu tuelezeni zile bilioni 151 mmezitumia vipi? Kila mtu anamuogopa mwenzake. Ukiona wanaogopa vile, ujue kabisa hiyo yote connection inaenda mpaka kwa mkubwa. Ni kweli, ndio maana mkubwa aliamua kusema basi wachekeni tu, wazomeeni tu ili deni liishe. Wewe ulishawahi kuona wapi nchi imeibiwa? Bwawa la Nyerere wametuibia. Nakwambia Damaria, sikiliza, nimeziandika hapa, huwa zinaniuma sana. Nitawatajia afu nitamaliza. Samahani.
Bye.
Samahani.
Hamna neno.
Nikimaliza nitamwachia mtu asije akasema labda naongea sana.
Hamna. Karibu.
Shirika la ndege, unasikia Damaria, shirika la ndege tumeibiwa bilioni 748. Bwawa la Nyerere tumeibiwa. Mimi nasema tumeibiwa kwa sababu si hizi ni ganji. Tumeibiwa trilioni 1.48. Bwawa la Nyerere trilioni 1.48, watu wametia mfukoni. Hawa ni kina nani? Shirika la ndege ni kina nani? Uwanja wa Arusha huo ndio hizo kwa naziongelea bilioni 151, kwa sababu makadirio ya ukiminus na 338 unapata hii bilioni 151 na vipointi. Hizo zote wamebeba wakina Mwana FA, Msigwa, Makonda na yule nani mwingine sijui kama alikuwepo Ndumbaro si nani, wamebeba zote. Wanne tu. Wanne tu. Sababu si ndio wazungumzaji wakubwa. Bana Nondo weka ngapi? Ikiweka ngapi? Wao si ndio wazungumzaji? Bilioni 151. Alafu nyie baba zenu wanauza kashata. Kashata za machicha ya nazi za rangi ya pinki. Hata mtaji wa kashata za karanga hawana. Alafu mmekaa mnatupigia kelele mitano tena mitano tena. Madada wa Dar es Salaam wote kazi yao kununua vipodozi tu, akitoka nje ili aonekane mzuri, lakini hajala huko ndani. TRC, sikiliza TRC, shirika la reli, reli inayogonga nyani hapo haifanyi kazi wiki tatu. Kwanza hiyo tu ni maajabu. Reli iligonga si tumbili si kima, iliandikwa kwenye magazeti, nadhani dada Maria wewe mfuatiliaji. Iligonga kima ikaacha kazi wiki. Si hilo na yenyewe ni aina fulani ya rushwa, aina ya rushwa tu. Tangu lini kima akazuia reli nani? Aina ya rushwa. Hawa wametupiga nani bilioni 3.06. Halmashauri hawa wanao mama wanaotembeza tembeza karanga nini nani hawa mayai vikodi kodi vya watu mnaojisaidia njiani humo, si kuna vile vichocho vya kujisaidia unalipa ngapi? Haya, halmashauri hazijapeleka hela benki bilioni 12. Mpaka hela za kukojoa mnapigwa, zile mnazoendaga kujisaidia kwenye vyoo vya hizi hapa vya halmashauri. Bilioni 12. Alafu bado serikali kama hii mnairuhusu ikae madarakani na bado tunaambiwa tutacharazwa viboko. Hebu mturudishie hizi pesa. Bado mnatuahidi mtucharaze viboko kwa kututesa namna hii. Angalia hii inayoenda kuisoma sasa hivi. Ingekuwa ni nchi inajitambua, hii hapa tungetoka nje wote. Tukalala barabarani. Hii inaenda kuisoma sasa hizi. Sikiliza. MCD hii ni madawa, bohari ya madawa. Ilipokea dawa na vifaa tiba vya bilioni 20 vilivyokaribia kuharibika. Sio mimi nayeongea. Haya ni maneno alikuwa anaambiwa rais wa nchi. Yaani watu wanaenda kuchukua drip zilizobakiza wiki, wanaenda kutuchukulia masiri nje yaliyobakiza mwezi, wanachotuchukulia si ndio makororo kwini hatujui yaliyobakiza siku tatu. Hizi ni sumu. Hizi ni sumu. Hawa walitakiwa wawajibike, na hapa ndio Watanzania walitakiwa waandamane. Waliokunywa hizi dawa za bilioni 20 zilizoharibika, ina maana wameshatengenezewa maradhi mengine. Kwa mtatusaidia watu wa sayansi hapa, madawa yaliyokwisha haribika yanaleta magonjwa gani? Lakini nchi yetu imetulia tu. Hapa walitaka kumtoa kafara nani, Dudubaya. Dudubaya alikuwa sahihi. Dudubaya walitaka kumtoa kafara kwa sababu hii wizara ni ya baba mkwe. Walitaka kumtoa kafara. Bahati nzuri Dudubaya amesaidiwa na mkaguzi wa serikali. Asingetaja mkaguzi wa serikali hivi Dudubaya sasa hivi angekuwa ndani kwa serikali yetu ya kipumbavu, kwa sababu tulikuwa tumeshamsikia yule kwamba Dudubaya nitakukamata, sisi tunanunua vitu vipya. Huyu baba mkwe huyo aliongea maneno hayo, nadhani sio mimi, nadhani mimi mfuatiliaji sana tu habari tu, aliongea, alimtukana Dudubaya. Haya, hii hapa yako wapi? Haya hapa mamitumba tupu na madawa yaliyokwisha bakiza wiki siku mbili, sijui bilioni 20. Haya, shirika la umeme TAMESA sita mesa bilioni 5, zimamoto milioni 948. Na hii nayo ni maajabu, TTCL ambayo ndio tunalipa kila siku mabando, Airtel, sijui Airtel, sijui nini, yote. Hili ndio shirika mama linalea yote. Ina maana zile hela zenu za vocha za nini zote zimepigwa bilioni 700. Bilioni 700. Hebu angalieni haya madeni, haya mahela waliokula watu wachache. Hizi pesa walizokula watu wachache, hizi zinawezekana ukajenga kabisa hata nani. Hizi inawezekana ukajenga hata Dar es Salaam ikapendeza kabisa. Umenielewa? Dar es Salaam inaweza kawekewa hata njia fulani hata mareli fulani line moja ya tram ya kwenda Mbagala mpaka nani, hizi hela.
Ndio.
Lakini leo tunaambiwa tutacharazwa bakora. Tunaambiwa tutacharazwa bakora na maumivu haya tulionayo. Achana na haya maumivu nayo yasema, na yale tuliouliwa. Tumeuliwa 10,000, tumekuja kuibiwa mahela haya, alafu tunaambiwa tunacharazwa viboko. Hivi nchi gani hiyo? Nani anaweza kukubali kukaa kwenye nchi ya namna hiyo? Tumeuliwa watoto wetu 10,000, tumeambiwa wamekufa 500, alafu bado umekuja kutuibia matrilioni ya pesa bado tu. Alafu adhabu waliopewa sasa, sikiliza adhabu waliopewa. Adhabu waliopewa wameambiwa myazomee yaone aibu. Zamani tulivyokuwa watoto, ukifanya kosa shuleni mwalimu ambaye mzomeeni, unafanywa ho, unalia, unaona aibu. Ndio adhabu anayekwenda kutoa kiongozi wa nchi kwa watu wezi wa namna hii. Wakati miezi mitatu iliyopita China walihukumu watu vifo vya kunyongwa watu 11 kwa rushwa. Niliposoma lile deni dogo kweli kweli, yani deni, yani hiyo rushwa waliokula, yani hiyo akina Msigwa hiyo sijini mara 30, lakini wamehukumiwa kunyongwa. Nchi zilizo na adabu na ndio tunang'ang'ana leo, tunataka tuendelee kama China. Mtaendelea kama China? Watu wanne tu wanachukua bilioni 151. Tutaendelea lini? Viongozi wetu wote waongo. Viongozi waliokuwa na dhamana kubwa kama majaji ni waongo. Nchi itaendelea lini? Tena uongo ambao unahatarisha maisha ya watu. Unaenda unanyofoa nyofoa vimakosa mengine unayaruka, mtu umempiga risasi za mgongo unamruka, unaenda kuhoji ambao unawamudu, mengine mpaka mahesabu yamegoma.
Kwa sababu nini? Uongo umekuwa mwingi hadi wakashindwa hesabu. Hesabu ya watu wanafanya mazoezi mita 10 na kituo cha polisi. Hiyo na yenyewe naye inafikirika kweli. Hiyo ni hatari, kwa uongo uliopitiliza. Unawaacha watu wafanye mazoezi miezi 6 huku mnakaa jirani. Mnakaa jirani, wewe polisi na majambazi mko jirani. Alafu mnakuja kutuletea kwenye tume. Yote hiyo ni kwa sababu ya akili tu inawatoka, wanakuwa hawana akili. Kwa sababu ukiangalia hata rais anapenyezewa kikaratasi hapa, ndio maakili yenyewe. Hata yeye anashindwa kweli kufikiria tu haraka haraka. Tangu lini petroli ikauzwa euro 6,000? Hata yeye tu ile, hata ile mara ya kwanza basi kakosea, na ya pili tena bado unaboronga. Ina maana kwamba kila kitu anategemea kuzungumziwa. Maana yake ni kiongozi anayezungumziwa, sio kwamba anatoa maamuzi yake kichwani. Hata hayo kwamba labda unakuta kama penyeza kakaratasi wacharaze viboko wakia, yani yeye anazungumziwa. Sasa ukipata kiongozi anayezungumziwa ni hatari sana. Kuna mtu nyuma yake ambaye hana akili timamu. Huyu mama kipindi cha nyuma alikuwa aongei hivyo. Mimi ukiingia kwenye Facebook yangu, Facebook nimempamba kweli kweli wakati anatoka Magufuli na anakufa Magufuli. Alikuwa na kauli nzuri za kupatanisha nzuri, mpaka Lissu mwenyewe alimsifia. Tulikuwa tunampenda. Leo kawa jambazi wa kutupa, kawa mafia wa kutupa, yani kawa kuzidi wakina Noriega, kawa mtu wa hatari kabisa. Yani akikuona hivi tandika yule, ana wasiwasi, ana wasiwasi wewe kutobolewa kichwa, kwa sababu wengine tunaogopa hata mimi ukinitumia mapicha waliokufa kufa huwa na ya delete bila kutazama. Yani ule mfumo wangu tusiwezi kuangalia mtu aliyekufa. Hata hii picha inayosambaa amekatwa kichwa sijaitazama. Sijaitazama, yani nairuka naikimbia. Sasa hebu jiulize, mwanamke, wanawake walivyo na aibu, mwanamke anakubali kabisa kuangalia mapicha ya kutoboa vichwa, au anasema piga yule, kauwe. Sababu kitendo cha kumpa mtu milioni 200 akamuue mtu, hizo milioni 200 lazima na mkono wa serikali, ni pesa nyingi mno. Sijui hata alikuwa amewakosea nini ule kijana kwenda kumuua kwa pesa zote hizo, na asingekuwa na mazoezi ya kushindana nao humo kwenye hilo gari na kushika hiyo reverse, si alikuwa anashakufa. Alafu mama anafurahi tu kama anafurahia vifo vya watu 10,000. Tuendeleeni kuongea tu hivi, wanapata habari na wanaumia sana sana. Hakuna kitu kinawaumiza kama sisi tunapoongea humu kwenye mitandao. Kama hivyo tulivyoenda kwa Drogba, akija huyu tunaye, akija huyu tunaye, inawaumiza kwa sababu wakisafisha tunachafua, wakisafisha tunachafua, wanaumia, wanaumia sana. Wao sasa hivi wanachoogopa ni kutoka madarakani, kwa sababu wanajua watakufa. Kwa hiyo wanatumia nguvu aina zote wasitoke milele na milele. Ndio lengo la CCM, kwamba wasitoke milele na milele. Ndio maana unawaona wanaongea wanavyojisikia. Lakini kwa sasa hivi Watanzania walivyoamka, hawa wanakwenda kutoka. Haufiki huo mwaka wanaotuambia sio watatupa katiba. Haufiki. Haufiki. Sasa hizi wameona Chadema wameanza kuja juu, wameanza vitisho. Chadema hawana miezi miwili, mtasikia wanafungiwa tena. Kwa sababu ndio chama pendwa Tanzania. Wanawafungia. Mimi nakwambia kwa namna nondo zinavyopigwa na hao walivyowaoga. Kwa sababu unaona sasa hizi zile press wanazofungua wanatumia jina la Chadema. Wenyewe kama wenyewe hawajitoshelezi. Uwezo kaanzisha mada wewe CCM kama CCM tu bila kuzungumzia mtu aliye msafi. Ili wakusikilize lazima umzungumzie aliye msafi. Mtu wa CCM yoyote akifanya hotuba lazima aguse Lissu, aguse Heche, ndio watu watakaa kwenye mkutano wake. Akizungumza yeye kama yeye, eti si Nape, sijui nani, hakuna atakayekaa, hakuna. Lazima waguse huku kwenye usafi, watagusa huku kwa Maria, watagusa Lissu, watagusa nani, wale watu wenye haki haki watawagusa tu ili wasikilizwe. Hawawezi kusikilizwa wenyewe kama wenyewe. Anze eti zungumze si Nape, sijui nani, sijui Makonda, au mna atakayekaa kwenye hotuba yake. Hata huyu anayezunguka huyu wa CCM.
Kuchangia. Kwa hiyo tunataka na wewe uje uchangie. Kwa hiyo haina shida, ila tu ni fursa.
Sole, nimejisahau tu, nilikuwa nazijua sheria za hapa, yani nimejisahau. Kuna wakati nazima simu hapa kwenye skrini,
Ah, usijali, usijali.
Sorry, sorry dada Maria.
Na pia karibu tena na tena. Sasa nije kwako haraka haraka jino moja, alafu nitakuja kwa Taifa Kwanza ili tuhakikishe kila mtu anapata nafasi ya kuchangia. Jino moja, karibu.
Asante sana dada Maria na wengine wote mlioko hapa na Msama, naona mmezungumza mambo ya maana sana, wametukumbusha na mambo mengine ya zamani na nini, kila kitu wamefanya kusummarize. Safi sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nizungumzie huyu huyu, manake hapo anasema kesi za mchongo, utekaji, mauaji, kuna maridhiano gani ya kitaifa? Hakuna kwanza maridhiano ya kitaifa, mimi siyaoni. Na nilikuwa nataka nimzungumzie huyu huyu Samia. Samia, watu tunajua kwamba yeye ni mtu ambaye mtu wa elimu mbalimbali, na ukishasikia mtu ambaye ameshasoma elimu mbalimbali ujue hapo kuna shughuli. Ndio haya mambo tulikuwa tunasikia hapa, Sama alikuwa akizungumzia kwamba anafanya watu wanaongea kwa niaba yake, na ndio maana yani wanampoteza kabisa. Yani yeye kishajipoteza tayari kwa elimu mbalimbali, alafu kuna watu wanakuja wanampoteza kabisa, na yeye anazichukua zile kutokana na elimu mbalimbali. Yani ukishasoma elimu mbalimbali, maanake wewe yani umeshapotea katika ulimwengu wa elimu. Sasa nilichokuwa nataka kizungumza ni kwamba huyu mama sio mtu wa kawaida, na nilikuwa nataka nasema hivyo kwa maana gani? Alipokuwa akizungumza yeye kwamba anamwambia Ruto kwamba yeye chapa, mimi nachapa viboko huko na yeye achape huko. Hii ina maana kubwa sana, na hii amewalenga sana, kwa sababu anajua Watanzania wengi sasa hivi kwa mtazamo wangu ni kwamba wamekimbilia Kenya na ndio sehemu safe katika hizi nchi zetu za East Africa, kwamba watu wanaotafutwa huku wanaharakati, watu wakosoaji wa serikali, watu ambao wamekosekana kosekana kuuawa, kukimbia, wanakimbilia Kenya. Kwa hiyo anachojaribu huyu kusema kwamba mi napiga viboko huku na wewe charaza huko, maanake apige viboko huko, ndio tunaona hapo kama wakina kaka Mshabaha amefuatwa huko, ndio viboko vyenyewe sasa vile wakina nyinyi wakina dada Maria mnaotaka kutekwa huko, unaona mkakosekana. Mungu tu amewasaidia na nyinyi hivi na mbilinge mbilinge kidogo mmezionyesha za kujikomboa. Ndio hivyo, ndio viboko. Hamna mtu atakaye kutoka na kiboko akaja kukuchapa. Ukisikia serikali inasema wewe chapa huko, na mimi kama alivyokuwa akisema Magufuli. Magufuli alisema wewe watimue huko, anamwambia spika bunge akitoka nje na mimi huku ninao. Sasa ile ndio trend, ndio vitu ambavyo anamaanisha huyu. Kwa maana kule unaona kama ile sile pale Tanzania watu wanafuatwa kwa sababu wakosoaji wote wa serikali ndio wanatakiwa wachape viboko, watu ambao hawamtaki Samia, hawaitaki CCM, hawaitaki hii serikali ya mchongo, au wanataka wapigwe viboko. Kila mtu anayekuja na ukosoaji, basi huyo ni mtu anataka achapwe viboko. Kwa hiyo viboko jamani, hapo msifikirie kwamba viboko mtu atatoka barabarani aje kuwacha viboko au kama mapolisi waje sio waje kuwapiga. Hapana, kuua, kuteka na vitu vingine vinavyofanana na hivyo hivyo ndio viboko. Unaona, sasa huyu ndio maana anasema kwamba hawa huyu nani huyu mama sasa hivi kama alivyokuwa anasema dada Maria kwamba anataka kuondoka na watu, kama dada Maria au kuna mtu alizungumza kwamba hataki kuondoka peke yake, ameshajua kwamba ana kesi za kujibu na mtu ambaye ana wasiwasi kila wakati, yani kwamba kama sio sasa hivi baadaye labda anaweza kamuua au anaweza yani chochote kinaweza kamtokea. Kwa maana huyu sasa hivi yuko desperate, yani hata.